Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi ni kuomba wanayanga wote tuwe kitu kimoja, tuache matabaka yetu, tuache kunyooshana vidole, kwa sababu hiki ni kipindi cha kuokoa timu yetu. Kila mtu anazungumza la kwake, na mbaya zaidi wengine bila hata kufahamu kinachoendelea huko ndani nini anaongea, lakini ni demokrasia. Kila mtu ana utashi wake na anakuja kutokana na matokeo mabaya yaliyokuwa tunayapata hivi karibuni. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi ni turudi wote kusaidia timu yetu. Tuwe kitu kimoja, tusaidiane. Bila kusaidiana hatuwezi kuvuka kwenye hii situation. Hii situation ni ngumu na kila mtu anaiona, lakini sio ngumu sana kama tutaweza kuwa kitu kimoja na tukaacha matabaka yetu, tukaacha makundi yetu, tukaacha kunyooshana vidole, kwa sababu wote tuko kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo rai yangu ni kwa yeyote yule ambaye anaipenda Yanga, kwa yeyote yule ambaye yuko tayari kuisaidia Yanga, tuwe pamoja, tupeane ushauri wapi tunakwama, tusaidiane ili tuweze kuvuka kipindi. Mengine yatakuja baadaye, kwa sababu hiki kipindi cha mpito tu, baadaye utapita uchaguzi, watakuja wengine wataendeleza jahazi. Lakini kwa sasa hivi ni kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakamilisha haya mambo ambayo yanatukabili usoni sasa hivi, jambo la usajili, kwa sababu bila kukamilisha usajili hamna timu, na bila timu hakuna faida ya sisi kuwepo. Kwa hiyo tuanze kwenye hilo, tutengeneze timu ambayo itashiriki ligi kwa kurudisha hadhi ya Yanga, na tuweze kufanya vizuri na tuweze kutetea tena ubingwa. Muda upo, tusikate tamaa, wachezaji wapo, tupeane support tuweze kuvuka hili.
Hongera sana na tukutakie kila la heri.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.